Serikali imetenga shilingi milioni 250 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa awali wa bandari ya uvuvi itakayojengwa eneo la Mikindani mkoani Mtwara, lengo likiwa ni kuendeleza sekta ya uvuvi pamoja na wavuvi kufanya kazi yao kwa maendeleo endelevu. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka huko anayo taarifa zaidi.
Shughuli ya uvuvi na uuzaji wa samaki ni ya kila siku kwa wakazi wengi wa mkoa wa Mtwara, ambapo zaidi ya wavuvi 5600 wamejiandikisha rasmi kufanya shughuli ya uvuvi katika bahari ya Hindi ukanda wa Mtwara. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego akifungua mkutano wa siku moja wa kuwakutanisha wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri kutoka kanda ya kusini kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa usimamizi wa rasilimali za uvuvi ulioandaliwa na shirika la kimataifa la utunzaji wa mazingira WWF. Anasema serikali itajenga bandari ya uvuvi eneo la Mikindani ili kuimarisha soko la samaki pamoja na kuinua kipato cha wananchi.
Tumeanza na mpango wa kuwa na bandari ya uvuvi pale Mikindani. Kwa hiyo ni mpango wa serikali ambao tayari umeshaanza kutengewa fedha ili tuweze kutumia eneo letu la Mikindani katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha shughuli za uvuvi katika mkoa. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwetu, ni jambo la faraja kwa wavuvi wote wa Mtwara na hasa wale wanaohusika moja kwa moja na swala zima la uvuvi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hata uzalishaji katika maeneo mbalimbali, samaki sasa hivi watakuwa wana mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuzaliana kwa sababu ule usumbufu uliokuwa ukisababishwa na uvuvi haramu utakuwa umepungua.
Pamoja na mikakati hiyo, baadhi ya wavuvi wameeleza kuwa ukosefu wa vifaa pamoja na utumiaji wa baruti ni changamoto ambayo itakwamisha ufanisi wa bandari hiyo.
Wavuvi ni watu ambao wameanza sana. Wameanza sana kwa sababu hata wakimbilia wenyewe hawana. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo ni vizuri, isipokuwa tu kutokana na uvuvi tulionao sasa hivi, hata bandari ikijengwa hiyo sasa kama tutakidhi haja ya samaki.
Kwa maana hiyo kama itasimama bomu, bandari ikifika tutaipokea, lakini kama haikusimama bomu, hata bandari ikifika itakuwa hatuna kazi ya kufanya.
Kutoka Mtwara, Adam Malima, Channel 10.